Malengo tuliokuwa tumeenda nayo Mauritania tumeyatimiza. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi. Wamecheza kwa spirit kubwa, fighting spirit ilikuwa 100% kuanzia goalkeeper, defenders, midfielders na washambuliaji. Kulikuwa na plan, kocha alikuja na plan nzuri na goli la mapema litusaidia sana kutengeneza confidence. Al Hilal ni timu bora, timu nzuri, na ndio maana wanaongoza kwenye kundi na hawajapoteza mchezo wowote so far. Ndio leo wameanza kupoteza kupitia Young Africans. Tumekutana na kocha bora Ibenge anayewajua sana wachezaji wa Kiafrika, wa Kitanzania, lakini tumemzidi maarifa na tumeshinda. Huwezi kusema jambo lingine zaidi ya kumshukuru Mungu, lakini tusianze shangwe, bado hatujafuzu. Tushukuru na tujipongeze leo na kesho maofisini tutambe tambe. Ubora wetu umedhihirika ugenini na timu bora Al Hilal, lakini baada ya kesho turudi kujiandaa na mchezo dhidi ya Algeria tarehe 18 Januari. Haitakuwa mechi nyepesi, wao wanahitaji sare ya aina yoyote. Sisi tukiwa nyumbani Benjamin Mkapa Stadium tunahitaji alama tatu tu. No compromise, no compromise, no compromise. Ni lazima tupate pointi tatu na insha Allah tutazipata Dar es Salaam tarehe 18. Uzuri wa tarehe 18 Januari pia ndio adhimisho la siku yangu niliyozaliwa. Na kwa maksudi huwa kila mwaka nafanya masherehe makubwa makubwa kidogo. Nimehairisha birthday party tarehe 18 kupisha mchezo mkubwa ndani ya Afrika hii baina ya Yanga na Algeria. Ingawa pia na sababu nyingine, unajua tarehe 18 pia ni mkutano mkuu wa chama changu cha Mapinduzi, na si heshima wewe unafanya sherehe wakati chama chako kina General Assembly, lakini pia klabu yako inacheza mechi kubwa. Tutakutana labda baada ya mechi, Mungu akitujalia kushinda, pre-party itakuwa, alafu sherehe tutazitangaza wiki inayofuata. Tuwekeze wanayanga wote kuja uwanjani. Yaani hii mechi kama tutakosa watu 60,000 pale itanisononesha sana. Unaona, nimewaita baadhi ya wasanii hapa, tumeangalia mpira wote, tumeenjoy, nikiwatayarisha kwa ajili ya mechi ijayo. Mimi napenda sana support ya kila mmoja katika jambo kubwa kama hili. Hii sio mechi inayohitaji hamasa kutoka kwa uongozi peke yake. Wanayanga wote tushiriki kuhakikisha watu 60,000 wanajaa pale kwa Mkapa. Tuna kawaida ya kuchelewa sana kununua tickets za mechi. Ningeshauri katika mechi hii ambayo ndio ni zaidi ya do or die, labda niseme hii mechi no retreat no surrender. Tunahitaji alama tatu tu. No retreat no surrender, twende nayo hiyo. Hii ni mechi ya zaidi ya kufa au kupona. Hatuhitaji kingine chote zaidi ya alama tatu. Fans tukijaa pale tarehe 18, wallahi billahi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wa Algeria wataona ajabu hapo. Tutawafanya kitu mbaya sana. Tutawafanya kitu mbaya. Tunao quality players ya kutupa matokeo. Mimi sina shaka tunakwenda quarter finals. Na sio tutaishia quarter finals.
Kiwango cha chini Yanga kitakachoishia msimu huu ni semi final. Hiyo ndo chini. Lakini anything can happen. Tukishaingia robo finali. Target yetu ni semi final. Lazima tuende hatua kwa hatua. Tusifanye haraka. Hichi kikombe kitakuja tu Tanzania. Kitakuja tu. Kama si mwaka huu mwakani, yani kitakuja tu. Tunao ubora. Tumetengeneza timu nzuri mno. Angalia walivyocheza leo, ile fighting spirit yao. Sasa jukumu linabaki kwetu sisi. Wachezaji wanaonyesha spirit kubwa. Jukumu letu sisi sasa kuhakikisha kwamba tunashinda mechi ya tarehe 18. Ni no retreat, no surrender game. Hakuna compromise, brothers and sisters. Compromise yetu ni kupata alama tatu tu. Tujipongeze, tuendelee kumshukuru Mungu kwa matokeo ya leo. Lakini tukiamka kesho tukatambe tambe kidogo. Lazima utambe, manake wengine hawakuamini. El Hilal washabiki wao wale wa Tanzania sasa hivi wamelala, walijua leo sisi tutapigwa tu. Sasa lazima tujipongeze na lazima tutambe, na ukumbuke hii ni Champions League brother. Hii sio kombe la mpata mpataye. This is a Champions League ya Afrika. Hii sio kombe unaenda kukutana na Angola wamechoka wako taabani, sijui wa Tunisia wako nyanga nyanga. Hii ni Champions League. Tumeshinda mechi ya Champions League away. Hey. Kwa hiyo lazima watu wajipongeze, watambe, wavimbe. Haki yao kuvimba washabiki wa Young Africans. Lakini kuvimba na kutamba iwe kwa usiku wa leo na kesho tu. Na ningeshauri,
Ndio.
na naamini uongozi utanikubalia, nisingetamani nyomi la watu kwenda kuipokea timu pale ikirudi.
Ndio. Kwa nini?
Hatuhitaji sasa hivi. Furaha tutaifanya Jumamosi jioni. Hatuhitaji, yani lazima tu focus, lazima muwe na focus. Timu ya mpira lazima ifocus na kitu maalum. Najua watu wangetamani kwenda airport pale na nini, lakini yani nataka concentration yetu iwe kwenye mechi inayokuja. Sio time za sherehe hizi. Hizi sio time za sherehe. Sherehe tutaifanya insha Allah tarehe 18. Mimi naamini tunakwenda robo finali. Lakini nawaomba tena washabiki, ni mechi ya no retreat, no surrender. We need 3 points, no compromise.
Ni
Kama tulivyofanya kwenye mechi iliyopita na Mazembe, kuhakikisha kwamba tuna zaidi ya 60,000 na kwenda pale. Nimekuwa nimeahirisha kila kitu brother.
Ndio.
Mimi kila mwaka nafanya sherehe za uzao wangu, za kuanzishwa Manara TV, lakini nitaipeleka sherehe tarehe 24 Mungu akinipa uhai na majaliwa, 24, 25, 23 huko nitafanya. Siwezi kuwa na sherehe Young Africans ina mechi ya hatari. Kwa hiyo wiki hii kwa kushirikiana na uongozi na watu wetu wa idara ya habari, nitatumia wiki nzima hii kuzunguka kila mahali kuhakikisha tunaujaza uwanja.
Sawa sawa.
Yaani sijui, lakini ningetamani nione tiketi za mechi ya tarehe 18, basi tarehe 16 tutangaze sold out.
Sawa sawa.
Ningetamani sana.
Ndio.
Najua kesho kutwa tutatangaza viingilio, na hapo ndipo tutakapoanza rasmi campaign ya mechi ya no retreat no surrender, gusa achia twende kwao. No retreat no surrender no compromise. Malizia hivyo, no retreat no surrender no compromise, ila ni 3 points. Yaani kwangu mimi sherehe yangu ni kitu kidogo sana kuliko ushindi wa Yanga. Ndio maana nimeiahirisha. Nilikuwa nimeshaandaa amazing parts kuliko nilizowahi kufanya miaka ya nyuma.
Ndio.
Lakini kwangu ushindi wa Yanga una maana kubwa kuliko birthday party yangu. Kwa hiyo Yanga wakishinda, na Mungu inshallah atatujalia tutashinda, imagine itakuwaje siku hiyo.
Hapo.
Imagine, yani mimi nauona kama ushindi wangu binafsi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yani birthday yangu afu siku hiyo Yanga wanakwenda quarter finals back to back Champions League.
Ndio, ndio. Ndio.
Tuna miaka michache sana kabla ya Yanga kushinda ubingwa wa Afrika. Nimekwambia kama si mwaka huu basi next 1 year or 2 years tunakwenda kushinda Champions League ya Afrika.
Ndio.
Tumetengeneza timu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tumeenda hatua kwa hatua.
Ndio.
Narudia, hii ni Champions League. Hii sio kombe la papatua.
Ndio.
Hii ni Champions League.
Kuna
Tuna Champions League alafu tuna papatu papatu cup. Hii sio papatu papatu, hii ni Champions League brother. Tunakwenda kama si mwaka huu, msimu wa 26 au 27, Yanga italeta kwenye ardhi hii. Nimeisema mara nyingi sana, kikombe cha Afrika. Itakuwa klabu ya kwanza kuleta katika ardhi hii na ardhi ya Afrika Mashariki, ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini, wataleta kikombe hapa cha Afrika na kitapokewa na marais wote wa East Africa, Kaguta Museveni, baba lao, mzee wetu Ruto, wote watakuja hapa kupokea kikombe cha Afrika.
Ndio.
Tutashinda kama si mwaka huu, in next few years kutoka leo. Mimi naiamini sana hii timu. Maamuzi wakati mwingine yanafanywa na waamuzi aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini hayawezi kutuvunja kwenye malengo yetu. Ili uwe club kubwa ni lazima ushinde kikombe cha Afrika, na nafasi ya kushinda kikombe cha Afrika sio cha papatua papatua cup.
Ndio.
Nazungumzia kikombe namba 1 cha Afrika, ukiacha kile ile mataifa ya AFCON. Lazima ushinde na tunayo malengo hayo. Yanga Afrika katika miaka michache ijayo tutakuwa giant mkubwa sana wa soka la Afrika.
Ndio.
Nimekuambia mwaka huu Mungu akitujalia Jumamosi ijayo tukashinda, hatua ya chini tutakwenda semi final. Hatua hiyo ndio ya chini, lakini mwaka huu hatuwezi kuishia robo. Sisi sio mwaka robo sisi. Yanga sio mwaka robo. Yanga sio mwaka robo.
Sawa sawa.
Kombe la papatua papatua mwaka juzi tumefika finali.
Ndio, ndio.
Mwaka huu hatuwezi kuishia tena robo.
Ndio, ndio.
Yaani tukivuka Jumamosi basi hatua ya chini ni semi final. Narudia, no retreat, no surrender, no compromise. Wachezaji wote wamecheza vizuri, wote wamecheza vizuri, wamejituma.
Sawa.
Nimefurahi kumuona Aziz amerudi katika ubora ule, anapiga nje ndani ya boksi, ana dribble vizuri, ana possess vizuri. Nimefurahi sana. Yaani unajua wakati fulani hapa Azizi alipokuwa anasemwa semwa, roho ilikuwa inaniuma kwa sababu mimi namuamini ni mchezaji bora. Nikamwita nikazungumza naye, rafiki yangu, mdogo wangu, maswahibu gani amekuta, lakini sasa unaiona yule ndo Master Aziz Ki La Pulga. Nilikuwa jina langu nilimwita La Pulga, African La Pulga. Zizi hatari shekhe. Leo nilikuwa nasikia statistics hapa kwenye TV, ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi zaidi kwenye Champions League kuliko mchezaji yoyote ligi nzima, sio kundi la Yanga, yaani club zote za Afrika hakuna mchezaji aliyepiga shots nyingi kumzidi Aziz Ki. Nazungumzia Champions League, achana lile kombe la papatu papatu, makombe yote ya Afrika.
Ndio.
Huyu ni mchezaji mkubwa sana. Kuna wakati wachezaji wanakwenda juu wanashuka, ndio ilivyo dunia nzima, ndio ilivyo.
Sawa.
Ndio maana wakati ule watu wanamlaumu Azizi, nilikuwa nakasirika kwelikweli, watu hawanielewi.
Ndio.
Wengine wakawa wanalaumu wewe ni rafiki wa Hamisa na nini, mambo ya ovyo ovyo tu wakawa wanazungumzwa. Lakini hiyo ndio mchezaji anakwenda hivi. Hakuna mchezaji wakati wote akawa yuko hapa, hayupo. King Pele kuna mwaka amemaliza msimu na goli moja. Huyo mtu alifikisha goli 1000 katika maisha yake ya mpira. Kwenye klabu yake alifunga goli moja, goli moja. King Edson Arantes do Nascimento. Takuwa wachezaji hao wengine. Ronaldo kuna mara ngapi ana flop? Messi kuna mara ngapi ana flop? Halafu Aziz ka flop lini? Labda kuanzia Oktoba Novemba.
Mwanzoni mwanzoni mwa msimu tu.
Oktoba Novemba, Disemba ameanza kurudi, January ameshapata piki yake, na inshallah mechi hiyo, unajua mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa.
Ndio.
Yeye na wenziwe ni wachezaji wakubwa, wataamua matokeo ya huo mchezo, wataamua.
Ndio. Sawa sawa.
Tuna mchezaji ana quality kubwa, tunachukulia rahisi tu kwa sababu anacheza Yanga.
Ndio.
Aziz is not. Yani hawa wachezaji hawa wanaocheza mapapatu papatu hawamwezi hata ukucha. Bwana, Afrika ina wachezaji wangapi wanashiriki Champions League na papatu papatu Cup? Unadhani wachezaji wangapi? Chukulia wewe timu 16 mara mbili. Kila timu chukulia wachezaji 30. Timu 32. Unajua unazungumzia watu wangapi? Wachezaji unakaribia 1000, wachezaji 900 na yeye ndio top kwa shots.
Ndio.
Yeye ndio top number 1.
Kwa kupiga mashuti
Zaidi ya wachezaji 900 na wanakaribia 1000 wanaocheza ligi ya mabingwa na papatu papatu cup.
mpaka 1000. Ndio.
Yeye ndio top Afrika nzima.
Wanasema Chazi ya ua, Chazi ya ua wa Simba
Nini? Sheikh, acheni kufananisha nani? Nini mnakuwa mnapata dhambi, mnajitafutia dhambi za kitoto toto. Nini unaendelea kuzungumza? Au mie yule nikirudi saa hizi nikivaa njumwa niwezi.
anachukua man of the match,
Mie sio Azizi. Mie unafananisha Azizi na nani?
anashinda man of the match mechi nyingi hapa za ligi.
Za nini? Na nani? Umecheza na nani? Umecheza na nani? Unazungumzia?
Chazi ya ua.
Usinitoe mudi yangu ya furaha bwana. Mimi sitaki kutolewa.
Sawa.
Jua timu na unaiona Yanga inavyocheza, na kitu kimoja ametuongezea speed.
Sawa.
Tunacheza kwa speed ambayo ile pace yetu hivi sasa ni kubwa sana. Na nadhani pia falsafa zake zimeisaidia timu.
Ndio.
Falsafa zake mwalimu zimeisaidia sana timu. Hapa tulikuwa tunabishana bishana hapa na mzee wangu, ananiambia kwa nini kocha amemtoa Azizi? Nikaambia kweli yeye ana performance nzuri leo, lakini ni tactic substitution aliifanya maksudi ambayo ilihitajika, lakini pia yeye ni mfuasi mkubwa wa Pacome, ndio nalalamika.
Ndio. Ndio.
Nikaambia no, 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 it's fine. It's fine kwa sababu kuna kitu kinaitwa delaying tactics. Chama ameingizwa dakika 3-4 za mwisho, sijui zile tendo la kufanyika sabu mchezaji dakika zile zinachukua kama sekunde 40 mpaka 30 ile substitution ikamiliki. Kwa hiyo tayari unafanya delaying tactics kuvuta muda wa mechi kuisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namuona kocha wetu sasa hivi ameshapata rhythm yake, na kadri tunavyozidi kusogea ile mbinu zake zimeshaanza kuwaingia wachezaji. Yanga inakimbia dakika zote.
Ndio, ndio.
Yaani isitokee hapa katokea mechi sisi na Makolo tutapiga 8. Walivyocheza leo na tulivyocheza sisi, wao wenyewe hawazikubali sasa hivi.
Eh?
Waambie bwana, wiki ijayo mechi zote za Afrika zinaahirishwa, mcheze mechi. Hawawezi kuja uwanjani.
Mbona wao pia wanaombea wakutane na nyinyi? Eh?
Tushapiga mara ngapi?
Wanasema msimu huu ndo msimu wa kwao kurekebisha.
Msimu upi? Si tushapiga mara mbili msimu huu. Tumepiga ngao ya jamii, wakaja kwenye ligi tumepiga, wanataka nini tena? Bado kiporo kimoja tutawatafuna.
Tutatafuna tena tena goli nyingi.
Ndio.
Yanga imerudi kwenye rhythm kubwa.
Kwenye piki yake.
Inarudi na bahati nzuri kwao ligi itasimama kwa muda mrefu mpaka March.
Ndio.
Lakini wakimaliza shushu mpaka March, kabla Easter Monday tutarudi kwenye nafasi yetu.
Ndio.
Na tukisharudi hapo tena tunakwenda kuchukua bingwa wetu wa 31 wa nchi. Sisi mabingwa mara 30.
Sawa.
Mechi sikumtafuta, lakini nadhani nikishatulia hapa nitampigia simu, tuzungumze, tuone tunajiandaa vipi na mchezo ujao. Lakini pia naamini yeye na uongozi mzima wa Yanga, focus yao pamoja na wanachama na washabiki wetu wote ni Jumamosi. Sasa hivi mwana Yanga tamba uko kwenye magrupu ya WhatsApp, tamba Instagram, vimba Facebook, nenda kaandike kwenye mtandao wa Twitter X leo, kaandike, katambe, sema maneno ya karaha karaha kidogo, usitambe bila kukarahisha wasohaya. Ni vibaya unaenda kutamba alafu umkaraishi asohaya. Lazima asohaya umkarahishe, ndio raha ya mpira, ndio raha ya utani wa jadi. Kwa hiyo fanyeni karaha, wapeni taabu kidogo, tukijiandaa lakini na mechi ya tarehe 18. No retreat, no surrender, no compromise.
Una.